Kwamba Allah ametuletea saumu, lakini moja katika vitu ambavyo ametaka tuvizingatie, yuridu Allahu bikum al-yusr, amekufanyieni wepesi katika kutekeleza dini, wala yuridu bikum al-usr, wala hataki uzito. Na nyinyi mnaiona kabisa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walitukmilu al-idda, anataka mtimilize, anakutakeni muishi katika Uislamu kwa ukamilifu wake. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, lakini anataka mumtukuze Mwenyezi Mungu. Ni malipo gani atapata mtu ambaye muda fulani ni mu'min na muda fulani anaishi kwa mfumo wa taghuti? Hana malipo isipokuwa ataishi maisha ya fedheha katika haya maisha ya dunia. Na lazima muishi katika Uislamu wazima wazima saa 24. Tutekeleze Uislamu kwa saa 24 kipindi chote cha maisha yetu. Katika sura ya 14 aya 7 Allah asema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kumbukeni aliposema Mola wenu mlezi, aliponadi akasema la in shakartum la azidannakum, kama mtaendelea kunishukuru nitakuzidishieni neema juu ya neema, lakini kama mtakufuru, inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali kabisa yenye kuumiza. Na kushukuru si neno tu kusema alhamdulillah, bali ni sehemu ya shukurani, lakini shukurani halisi ni kuishi kwa kumridhisha yule aliyetuumba kisha akatuneemeshea kuwa katika Uislamu. Allah amepandisha daraja vyeo vyote vilivyoko duniani. Hakuna mtu anaweza kuwa na cheo kikubwa kuliko wote kama daraja ya uchamungu. Allah asema inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu katika maisha ni yule atakaye wazidi wengine, sio kwa mali, sio kwa nasaba, sio kwa hadhi ya kisiasa, sio kwa hadhi yoyote, bal atqakum, mbora wenu kuliko watu wote duniani ni mcha Mungu kuliko wote. Lakini katika hilo Allah akatoa angalizo, suala la ucha Mungu ni baina ya mja naye Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msijigambe ukasema mimi ni mcha Mungu, bali Allah ndiye anayejua katika nyinyi mcha Mungu kuliko wote ni nani. Na Allah anasema i'dilu huwa aqrabu littaqwa, kuweni waadilifu mtakaribiana na ucha Mungu. Katika vitu ambavyo tumevishuhudia kwenye Ramadhani ni ibada ya siri mno. Hakuna mtu anayekuochi, anayekuangalia, wala yeyote ambaye unamuona kwamba huyu mtu anaweza akanichukulia hatua, lakini unajizuia kula, unajizuia kunywa na mengine yote, tena vitu ambavyo ni vya halali. Ni ishara ya kwamba ukiamua kama ulivyotekeleza ya mwezi wa Ramadhani, basi unaweza kuwa ni mwadilifu mkubwa katika maisha yako, kwa kuzingatia yule ambaye nilimhofia ataniona nikifanya hili, ndo yule yule ambaye kanikataza hili na yule yule ambaye ameniamrisha kufanya hivi. Utakuwa ni mwadilifu katika maisha. Katika umma huu wako watu wengi wako kwenye vitengo tofauti katika mazingira, yawe ni serikalini ama ni katika ngazi binafsi. Kuweni waadilifu kama mlivyokuwa waadilifu katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika miamala yenu ya kimaisha na watu wengine. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tumedhihirisha hisia za kuwa na huruma. Moja, umetesti njaa, ukajua mtu anapokuwa amekosa chakula siku moja mbili tatu anakuwa na hali gani. Kwa hiyo mazingira kama hayo yanaofanya umma wa Kiislamu kidunia tuwe na hisia za kuwahurumia watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, warahimuna yarhamuhumur rahman tabaraka wa taala irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, na wenye kuwahurumia viumbe Allah subhanahu wa ta'ala atawahurumia. Allah mwingi wa rehma atawahurumia. Wahurumieni waliomo katika ardhi, atakuhurumieni aliyoko mbinguni. Kama Waislamu wangekuwa na mazingatio baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Tukadumisha upendo tuliokuwa nao. Mtu anakuja msikitini na tende tatu, lakini anahesabu moja ni ya kwake, mbili zinazobaki anampa mwenzake. Upendo huu tungeudumisha katika maisha ya miezi 12, miezi 11 iliyoko mbele, umma wa Kiislamu ungefika mbali.
غير الأعياد في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد، والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي، والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي، دامت مساعي.